Lakini hata katika giza kuu tumekuwa na ahadi ya mwangaza. Watu wa enzi za kale walioishi kabla yetu walipitia mitihani mizito na wakashindwa mara nyingi, lakini hawakukata tamaa. Leo pia tunakutana na vizingiti visivyoisha. Mashaka yanapogandamiza roho zetu, huzuni inapopamba macho, lakini hakuna hali isiyoweza kugeuzwa. Kwa maana Kristo alitupenda hadi kufa. Alikuja kuleta nuru ya matumaini ifaayo mioyoni mwetu. Yeye analifahamu hitaji lako, akifuata nyayo zako hata katika vizingiti vingi. Mfuate Kristo, maana amekusudia hivi leo kukupatia nuru ya matumaini.
Bwana asifiwe. Dar Net Event 2025. Nuru ya matumaini. Asante sana, asante sana. Nawakaribisha wote kwa mkutano wa leo, wale wanaotazama kwa umbali, wale mlio karibu, nawakaribisha wote mjisikie huru katika Kristo na katika mkutano wa mibaraka ambao unatupatia hii nuru ya matumaini. Kutoka shule ya Holyland Pre-Primary School tunabarikiwa sana, wanasema wanafunzi ambao hawapitwi na vipindi vyetu kila wakati. Wameweza kuweka very large projector ambayo au screen kwa kijiji ambao wanabarikiwa pale. Kituo cha kanisa la Ivumwe Mbeya, washiriki wanabarikiwa sana. Kutoka kituo cha kanisa la Mwanzo Mpya, zaidi ya watu 16 wanafuatilia wakiwa na mchungaji Nathaniel Kipangule. Hapa pia Shinyanga zaidi ya watu 20 wanafuatilia. Kutoka kituo cha Mjilili watu 40 wanafuatilia wakiwa na mchungaji Goza. Kutoka kituo cha Chinjedu tunabarikiwa pia, ndivyo asemavyo Lydia Gailanga. Na kutoka Nyololo kituo cha Njia Panda watu 70 wanafuatilia na mchungaji Richard Mwashinga. Kituo cha The Giant Pre-Primary School wana wanafunzi 30 ambao wanafuatilia wakiwa na mchungaji Charles Atanas na wengine wengi. Hao ni baadhi ya wale ambao wako pamoja nasi na wanaendelea kufuatilia mikutano yetu ya kila usiku. Asante sana. Naweza kuwakaribisha wote ili tuweze kubarikiwa pamoja. Haya basi, hayo tu ni matangazo ya biashara ya kidini. Bwana asifiwe sana. Sasa hivi tuanze mkutano wetu, lakini kama ilivyo mila na desturi yetu, huwa tunaanza na nini jameni? Na swali. Na mnaisubiri. Leo mmeisubiri kweli kweli, sawa? Basi sasa kila mmoja leo unapita ya leo, unapita. Bwana asifiwe sana. Sisi wote naamini ya kwamba tunajua kuna Yesu. Ndio? Na Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Tuko pamoja mpaka hapo? Ulifika wakati Yesu akawatuma wanafunzi wake. Fuatilia maelezo, maana hapo ndio unapata majibu. Amen. Yesu akaita wanafunzi, kawaambia, ninawatuma munitangulie, mwende katika vijiji kule mimi nitakako kwenda kuhubiri, munitangulie, mwende huko, na msiende mmoja mmoja, mwende wangapi? Wawili wawili. Kwa hivyo mwende wawili wawili. So Yesu ameita wanafunzi, hello. Yesu ameita wanafunzi, anawazungumzia, mwende munitangulie. Mwende kule tutakakoenda kuhubiri, lakini nataka munitangulie. Na mwende wawili wawili. Na mjue ya kwamba kazi au mavuno ni mengi, Wavunaji. Kumbe hata mnajua hiyo maneno. Anaongea na wanafunzi wake. Anawaambia kwamba mavuno ni mengi, wavunaji ni wachache. Na muombe sana mwenye mavuno afanye nini? Aongezee watenda kazi. Swali. Yesu alipokuwa anazungumza na hawa wanafunzi hawa, ambaye anawaambia enendeni, mwende wawili wawili, mavuno ni mengi, wafanyikazi ni wachache, walikuwa wanafunzi wangapi? A, 11, B, 12, C, 50, D, 72. Hawa wanazungumzia hapo, akawaambia enendeni wawili wawili. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wangapi? A, 11, B, 12, C, 50, D, 72. Wale wanasema 11 walikuwa ni 11, 11, 11. Kuna wale wanasema walikuwa wanafunzi 12, wanafunzi 12, wanafunzi 12, wanafunzi 12. Oh, hata naona mnanifaa. Hebu nione wanafunzi 12. Wale wanasema walikuwa 50, 50. Wale wanasema 72, 72, 72, 72, hapo wachache. Wanafunzi wale walizungumziwa hivyo walikuwa wanafunzi 72. Amen, amen. Sasa hiyo mchungaji unaanza kusema wanafunzi 12, si wanafunzi wa Yesu walikuwa 12. Hii umetoa wapi pastor? Haya, nakupatia fungu ili ukajisomee nyumbani. Soma katika kitabu cha Luka 10, tutasoma haraka haraka. Kitabu ni cha Luka 10 fungu la kwanza hadi fungu la tatu. Kitabu ni cha Luka 10 fungu la kwanza hadi fungu la tatu. Linasema hivi: basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Sasa ukisoma hilo fungu, umesikia Biblia imesema wangapi? 70. Lakini ilisema wangapi? 72. Ukisoma katika version ni international version ERSV yote utapata inasema 72. Katika hiyo fungu kuna 72, kuna ingine utasoma version inasema 72. Wanafunzi 72, na version nyingine ni 70. Isiku throw off hiyo, isikutoe katika wazo ya kwamba walikuwa 70 au 72. The scholars hawajakubaliana ni kwa nini ingine inasema 72 na 70. Lakini ikiangaliwa wanafuata wale waliandika 70, wanafuata in the Old Testament the nations ambazo zilikuwa 70. Ni kahistoria karefu na sitaki kuchukua muda sana kwa kuelezea, labda wakati mwingine. Lakini kwa sasa kama ulisema 70 uko sawa, kama ni 72 uko sawa. Kuna tu vitu kwa Biblia utapata ya kwamba kana kaaje. Kwa mfano, wakati mmoja Yesu amevuka na ameangalia mbele akaona mtu anakuja, alipomuuliza jina yake anaitwa Legion according to Marko, lakini wakati Mathayo anaandika anasema walikuwa ni wawili. Kwa hivyo hapo pia kunakuwa na discussion kutoka kwa scholars au wasomi, wanaulizana ni kwa nini huyu anasema alikuwa ni mtu mmoja na everything is the same, lakini huyu anasema ni wawili. Inategemea. Sometimes inategemea na vile mwandishi aliona, kwa sababu alipotoka wakaona wakatoroka, alipokimbia aliona mmoja, hakuona wa pili anafuata. Lakini usijali, iwe ni 70 au ni 72, hautakosa kwenda mbinguni kwa sababu ya 70 na 72, inakaribiana. Lakini hata hivyo, asante sana. So niseme kitu kingine ya kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa 12, lakini pia ako na 72. Hawa 12 walikuwa kama ndio the cabinet. Hawa ndio spend more time na wao. Na ukienda pia katika kitabu cha Ufunuo, I mean cha Yohana 6, ukifika Yohana 6 utapata ana wanafunzi wengi tu. Alipohubiri one time, sermon ikawa mzito sana, wakamuacha. Wengi wakaenda, wote wakarudi nyuma. Lakini pia wale walibaki aliwauliza, mnataka kwenda na nyinyi? Petero akasema, twende wapi sasa tukuache?
So kuna hiyo wanafunzi, na utapata katika Biblia jina wanafunzi limetumika sana, hata kina mama kuna wale waliitwa wanafunzi. Hata katika kitabu cha Luka 24 kuna wale wanaenda Emau wanaitwa wanafunzi wa Yesu, the disciples. Okay? So kesho swali litatoka katika kufufuka kwa Yesu. So fikiria tu mambo ya kufufuka. Okay. Haya, sasa kitabu ni cha Ufunuo. Ufunuo ni Ufunuo 6. Tulianza kitabu cha Ufunuo jana, leo tunataka kuchukua chapter 1 tuiangalie. Kitabu ni cha Ufunuo 6. Kama vile nilivyokuambia, Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmos anaonyeshwa mambo ambayo hayana budi kutokea. Ndivyo anavyoanza katika Ufunuo 1 fungu la 4. Na tulipoangalia kitabu hiki fungu la 3, Yohana 1 fungu la, Ufunuo 1 fungu la 3, alisema heri asomaye unabii wa kitabu hiki. Heri asomaye. Kuna umaana wa kusoma unabii. Blessed is the reader, yule anayesoma. Lakini kuna wengine hawajui kusoma, wanangojewa kusomewa. Hata hawa akawazungumzia, akasema heri asomaye na yule anayesikiza unabii wa kitabu hiki ukisomwa. Kwa hivyo wote wa kusoma na wale wanaosomewa, Biblia inasema wamebarikiwa. Na kwa hivyo wakati Yohana anapozungumzia, anasema alisikia sauti kubwa ikimzungumzia, na ilipomzungumzia Yohana akapata ujumbe ambao tuliona jana wa makanisa 7. Na vile nilikuambia, makanisa haya 7 si makanisa tofauti. Ni kanisa moja, one church, lakini imepitia katika stages tofauti. Vile wewe uko, hata wewe katika maisha yako umepitia stages tofauti. Wasomi wakitufundisha wanatuambia kuhusu development hata ya mtoto. Inaanza kutoka kwa tumbo, safari inapoanza, na unapata majina tofauti. Sijui kwa Kiswahili, lakini unasikia kuna ile inaitwa fetus, unasikia kwamba kuna baby, unasikia kuna child, anaendelea tu mtoto vile unavyoendelea mpaka unakomaa. Hata wewe kuna hatua umepita mbalimbali. Vivyo hivyo na kanisa la Mungu, na hasa wakati kanisa lilipozaliwa. Kumbuka nilikwambia kwamba Yesu alipozaliwa aliingia katika kanisa la Wayahudi. Wakati alipobatizwa, hakubatizwa ili aweke mfano, alibatizwa kwa sababu alikuwa aingie kwa system. Sasa akiwa katika hiyo system ataweza kubadilisha mambo polepole from within. Na ndio unaona yeye mwenyewe alipowaita wanafunzi aliwaita ili aweze kutengeneza na wao. Kwa hivyo Yesu mwenyewe wakati huu anahubiri, ndiyo kanisa lake linaanza. Christianity, Ukristo haukuwa kabla ya Kristo, ulikuja baada ya Kristo. Na hata wanafunzi hawakuitwa Wakristo na Kristo mwenyewe, waliitwa Wakristo sehemu inaitwa Antiochia katika Matendo ya Mitume 17. Wakasemekana hawa ni Wakristo, wale ambao wamebadilisha ulimwengu, wameturn the world upside down. Hawa mitume walipoitwa na Yesu Kristo walitembea naye miaka 3.5 wakisoma habari zake, akiwaelezea mambo ya siri, na hakumaliza kuwaelezea. Wakati ulipofika wao wake kwenda, ulipofika wakati wake kwenda, akasema sitawaacha kama yatima. Bwana asifiwe. Akasema nitawapatia nani? Msaidizi. Naye ni nani? Roho. Hey! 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 Alisema nitawachia nani? Roho Mtakatifu wa Mungu. Mumenyamaza sana. Wacha niwaulize kaswali tu hapo, kamoja tu kwa safari yetu. Roho Mtakatifu, halo, alipokuja kwa mitume alitoka wapi? A, mbinguni. B, angani. C, alikuwa pamoja na wao. Wale wanasema mbinguni, wale wanasema angani, wale alisema hata Yesu akiwa hapo Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na wao hapo, hakutoka mbinguni. Naona good hands. Thank you very much. Hiyo unasoma wapi?
Sasa ninyi badala ya kutusaidia mnatuchekelea. Haya, Yohana ni 10 na I think ni Yohana 14. Yohana 14 fungu la 17. Hebu tuangalie 14, 15. Ni Yohana tu hapo 10 na kitu. Wacha niangalie Yohana anazungumzia jambo hilo. Soma Yohana 14, tutaanza fungu la 15. Yohana 14 anasema hivi. Hapana, sio hiyo. 14, yes. Yohana 14 fungu la 14 na 5 na 6 na 7. Sikia anasema hivi. Fungu la 15 inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Fungu 16, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele. Fungu la 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa maana haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakaa ndani yenu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu alikuwa ni vile hakuwa ameingia ndani, lakini alikuwa Roho alikuwa hapa hapa hapa. Usifikiri alikuwa mahali kwa shelf mbinguni akaambia Baba fungulia sasa, fungulia sasa ateremke. Hapana, alikuwa tu. Lakini pastor, ukisema hivyo na wakati alionekana ameteremuka wakati wa ubatizo akateremuka kama njiwa, si ni roho? Ni roho tu. Hapo utasemaje? Sijui. Lakini alionekana. Lakini si roho alionekana. Inasemekana ni roho alionekana. Kama. Hiyo ni ya maana sana, kama. Kuna tu vitu usipite tu ukisoma Biblia. Hiyo kama ni kama Yesu. Yesu alipokuwa pale kwa msalaba alimwaga nini? Alisweat, alitoa jasho sana mpaka akatoa nini? Matone ya nini? Aya, hiyo nitakupatia. Alitoa matone ya damu, kama ni jasho ilitoka kama matone ya damu. Enda utasoma hiyo tu. Kitabu ni cha Luka 23. Ukisoma ukifika verse 42, slow down, slow down, slow down. Utaona. Haya. Sitaki ikiwa ni kipindi ya kujibu maswali, lakini nilikuwa nakuelezea wakati ambako mitume walimpata Roho, wanapata nguvu ya pekee. Tujiulize, ilikuwa na umaana gani mitume wapate nguvu ya pekee inaitwa mvua wa masika? Vuli. Early rain. Ndio vuli, eh? Mvua wa kwanza, the early rain. Mitume lazima. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu wote wanafunzi wameishi na Yesu, hawakuwa wameongoka. Hebu Pastor Tema, umesema nini tena? Nimesema wakati huo wote miaka 3.5, hata ingawa walitumia muda na Yesu, hawakuwa wameongoka, hawakuwa wamebadilika. Hapo no question. Na ukitaka nikwambie mfano nitakwambia tu moja. Petero ako pamoja na Yesu, na Yesu katika Mathayo 16, Yesu anasema nitauawa. Petero akamuita kando, kuja kuja kuja. Umesema nini? Watakuua how? Akamwambia usirudie hiyo maneno tena, kwa sababu hakuna mtu ataguza wewe. Mimi nitalima mtu. Hata kuna wakati Petero alitoa upanga akamuonyesha hii ni nini? Hii ni kisu. Petero alikuwa anabebanga kisu. Tena mbili. Na Yesu akaona hiyo ni kisu kweli. Badala ya Yesu achukue hiyo kisu, alimwambia hebu rudisha, haitumiki saa hii. Ni kama kuna wakati na ni kweli kuna wakati ilitumika. Alikata mtu sikio. Petero alikata mtu sikio. Hakuwa anataka kukata sikio. Petero could not have wasted his strength kwa kukata sikio. Why? Ukate sikio, Petero ambebe upanga hiyo yote, sikio haina hata mfupa, usikii kama umekata kitu. No, Petero alikuwa analenga kichwa, alikuwa amelenga kupasua hii mtu mara mbili. Uzuri hii mtu akaona panga kwa hewa akaepa, lakini sikio ikagusa. Hata Petero hakusikia amekata kitu. Na Yesu naye akachukua hiyo sikio akarudisha, akaambia Petero, ni nini sasa? Hatulimani namna hii baba. Hauwezi ukakatakata watu masikio. Na Petero hiyo kwanza hakufurahia. Hakufurahi, siwezi nikakatakata watu masikio na wewe unachukua ukirudisha rudisha. Hao kazi ya aina gani hii? Petero kutoka wakati huo akarudi nyuma. Kutoka wakati huo akasema basi jipiganie. Mimi najaribu kulima watu hapa na wewe unatibu.
Mwenyewe wakati Yesu anasema nitauawa, Petero akasema hautakufa. Yesu alimwambia no, wacha nikuoku pole pole. Hiyo ni Mathayo 16. Yesu aliuliza kwanza swali, watu wanasemanga mimi ni nani? Na ni Petero alijibu akasema wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akasema asante, si damu na mwili imefunua hii, ni Baba aliye mbinguni amekufunulia. Baba wa mbinguni. Hiyo ni verse 17. Verse 22, wakati Petero amekataa in verse 20, 21, ikifika 22, Yesu akamwambia rudi nyuma yangu nani? Ewe shetani. Na wako na Yesu, ni mshiriki, ameitwa na Yesu mwenyewe, anaita huyu shetani. Walikuwa na shida mitume mpaka wanalia ni nani mkubwa. Walikuwa na shida mingi sana hata wakati wa Yesu. As a matter of fact, wakati Yesu amekufa msalabani, Yohana 21, Yesu amekufa, Petero akasema hiyo kazi ikae, amerudi baharini. Amerudia kazi ya zamani, ame backslide. Wanafunzi wengine wakasema hata sisi turudi. Mwandishi mmoja anaitwa Ellen G. White kwa kitabu kimoja kinaitwa Desire of Ages anasema ya kwamba when Jesus died their hopes died with him. Wakati Yesu alikufa tumaini lao pia lilikufa pamoja naye. Kazi yote Yesu alikuwa amefanya siku moja yote ilibomolewa. Siku moja ilimbidi afufuke aje awarudishe kazi. Alipofufuka kwenda kuwatafuta hawapati, ndio akawakuta mahali wanavua samaki, na alikuwa ametoa toa kwa samaki. Wamerudia hiyo kazi, wanaume tu hapo wanachota samaki pale. Anamwambia mwingine, burusha hapa hapa, umepata kitu Andrew? Hapana, hapa inaonekana leo ni kama hatuna bahati. Yakobo, kuna kitu kweli? Anasema pande hii ndio mbaya zaidi. Petero, wewe na wewe ndio ulijua mambo ya bahari. Anasema hata mimi sielewi, unajua ni miaka 3 tangu tuitwe, halafu tukaacha hii kazi, inaonekana tutaumia leo. Biblia inasema Yesu akawakuta, akawauliza, mumepata kitu? Wakasema tumekuwa hapa the whole night hatujapata kitu. Akamwambia ebu hapo hapo hapa hapa hapa, ebu shusha hapo. Wakamwangalia, wamwambia unasema tumeshinda. Akamwambia shusha hapo hapo hapo, rusha hapo, hapo pa. Walipovuruta samaki wakapatikana. By the way, walikuwa ni samaki wangapi? Si wengi, 153. Biblia iko na idadi hapo, 153. Aya, sawa, wakachukuliwa wote, wakaitana, wanaitana John, John, wanaita wana wa Zebedeo John. Yesu hata ndiye aliwatengenezea ya kwanza, akachoma, alianza moto hapo akawachomea tu. Wakauliza huyu ni nani? Ah, ni Yesu. Hapo ndio wali revert back hapo. Wakati sasa Yesu amewakuta, wakati amefufuka, ndio aliwarudisha kazini. Now let me tell you something. Wakati Yesu alipowaacha alikuwa tayari amewatrain, alikuwa ameinvest sana. 3.5 years training sessions nini, amefanya practicals, wameenda wametumwa wakahubiri, yote alikuwa ameinvest sana. So alipofufuka akaangalia, akafanya hesabu, akaona hawa kweli wote wamerudi nyuma, ni kama hawasimami nikienda, lakini ni better off nikisema nifundishe wengine 12 nitatumia pesa nyingi sana na wakati mrefu sana. Wacha wale wale, maana wako na experience, ni wahaye tena. Bwana asifiwe. He gave a second chance. He rehired them. Ndio akauliza Petero, unanipenda sana kweli? Lisha kondoo wangu. Simon Peter, unanipenda? Kweli? Chunga kondoo wangu. Simon Peter, unanipenda? Mara tatu. Simon akakasirika. Yesu alikuwa anawarudisha tena kazini. So anyways, fast forward, akizungumza na wao akawaambia mkae Jerusalem, msitoke Jerusalem, kaeni hapo nguvu itakapopatikana, na mtakapopata nguvu kazi itaendelea. Wakati wa Pentecost ndio Roho aliwajia and they got what we call the power. Walipopata hiyo nguvu, Petero anaongea, mitume wanaongea, na watu wakashangaa. Hawa watu wanaoongea hivi si ni wa Galilaya? Mbona tunawasikia kwa lugha zetu? Ukisoma Matendo ya Mitume 2 uanzie fungu la 4 hadi fungu la 16 utakuja kuona kulikuwa na makabila 16.
Kulikuwa na Waparithi na Wamedi na Waajemi, walikuwa huko wengi 16, hata na Waarabu waliokuwa wamebadilika, 16 of them, na wote walisikia mambo makubwa ambayo Roho Mungu Mungu amefanya. Na waliposikia wakauliza Petero, tufanye nini? Wakaambiwa mtubu na mtabatizwa, mupate ondoleo la dhambi. Wakabatizwa watu 3,000. Bwana asifiwe. Hiki ni kipindi cha pekee ambacho mitume wanaanza, na ndio unaona sasa inakuwa captured katika kitabu cha Ufunuo 6. Kwa hivyo tunaposoma Ufunuo 6 tunaangalia kutoka wakati wa mitume. I hope utaweza kuelewa kile ninavyosema. Tukisoma, hebu tusome. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Matendo ni ya Mitume, I mean Ufunuo, samahani. Ufunuo, tunasoma Ufunuo 6. Ufunuo ni 6. Tuone Yohana anasema nini katika Ufunuo 6 fungu la kwanza. Ufunuo ni 6 fungu lile la kwanza. Anasema kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya ile mihuri 7. Kumbuka nilikwambia wakati Yohana alipoangalia mbingu, aliona katika sura ya 4 akaonyeshwa the setup ya mbinguni na kiti cha enzi kikiwa katikati. Mbele ya kiti cha enzi kuna ile mto wa moto, na pia juu yake kuna upinde wa mvua, na kuna viumbe wanne wamezingira kiti cha enzi, na wazee 24 na malaika elfu mara elfu, 10,000 mara 10,000, wengi tu wamezingira kiti cha enzi. Na alipoangalia akaona yule amekalia hicho kiti cha enzi ni kama mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Na mkononi mwake alikuwa na kitabu ambacho kimefungwa na mihuri 7. Na hiki kitabu Yohana akaelewa kuna jambo katika kitabu hicho. As a matter of fact, hicho kitabu kinazungumzia the history na destiny ya kanisa la Mungu. Linazungumzia historia na mwisho wa kanisa la Mungu. So it's very important, ni ya maana sana. Na Yohana akataka aelewe, lakini shida hangeelewa maana imefungwa. Na kwa sababu hana msaada, hadi mzee mmoja alikuja akamwambia usilie, kwa sababu amepatikana anayestahili kukifungua hicho kitabu, naye ni mwanakondoo. Sasa ndio hapo unasikia fungu la kwanza. Anasema kisha nikaona napo mwanakondoo alipofungua moja ya hiyo mihuri 7, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya gurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ili akishinda tena apate kushinda. Alipofungua muhuri wa kwanza, kukapatikana farasi mweupe, na kuna yule ambaye amempanda na ana uta, na akapewa ushindi. Hii ni kipindi cha kanisa, wakati Yesu ameita wanafunzi, wakati amewaacha wafanye kazi. Hii kipindi ni sawa na ile kanisa ya kwanza katika sura ya pili ya Ufunuo, kanisa la Efeso, kanisa ambalo lilipewa ushindi, kanisa la mitume, kanisa ambalo walihubiri wakapatikana watu 3,000, wakapatikana watu 5,000, wakapatikana watu 4,000. Kanisa la Mungu likaendelea, ukawa ni moto ambao unachoma. Wamebadilisha dunia juu chini, watu wanaingia katika neno. Hata ingawa kulikuwa na ungumu, walisimama. Waliuawa, lakini walisimama. Ukisoma Matendo ya Mitume 12 fungu la kwanza, utamuona Nero akimuua Yakobo, na Yakobo amekufa. James was beheaded. Lakini mitume wengine hawakuachilia imani, waliendelea kuhubiri hata kama kumewaka moto. Petero na Yohana wakashikwa, wakafungwa. Na walifungwa kwa nini? Ukiendelea fungu la pili, la tatu, la nne hapo katika Matendo ya Mitume 12, anasema ya kwamba Herode aliona ni vizuri, ni kama ni raha, kwa sababu ameua mmoja wao, akawakamata Petero na Yohana akawarusha ndani ya gereza.
Wakiwa gerezani wanaomba, wanaimba nyimbo wakiwa kwa gereza. Nao watakatifu wa Mungu wamekusanyikana wanaomba ili Petero afunguliwe. Na Mungu akasikia maombi, malaika akaenda gerezani akamfungua Petero na Yohana. Na walipokuja hapa kwa hii nyumba wa Kristo wamekusanyikana, wakabisha mlango, hawakusikia. Lakini kuna kasichana kalisikia, kanaitwa Roda. Roda akakimbia, akaangalia, akaona ni Petero, akarudi mbio, akawaambia Petero yuko mlangoni. Wakasema wewe uko na wazimu. Walikuwa wanaomba afunguliwe, amefunguliwa, wakamwambia una wazimu, hiyo haiwezekani. Huku huwezi ukafunguliwa vile unafikiria. Kukosefu wa imani. Anyhow, Petero alitokezea. Mitume walisimama, walihubiri Injili, walifungwa, walichapwa, hata wakauawa. Kipindi cha kwanza, kipindi kile inaitwa the Apostolic Era, ambayo ilikuwa ni hatari, lakini Injili ilikuwa sawa. Injili ilihubiriwa. Hiyo ndiyo farasi wa kwanza. Kipindi kile nilikwambia kutoka wakati wa kifo cha Yesu all through, kikawa ndi kipindi cha mitume. Mitume walihubiri, lakini pia shetani aliingilia kanisa. Anania na Safira anakufa wakati huu, lakini pia kazi iliweza kuendelea. Na wakahubiri kila mahali, wakafungua makanisa. Paulo mwenyewe akaitwa kazini, akawa ni mwanafunzi wa namba 13. Anahubiri Injili. Paulo akaandika Biblia katika Agano Jipya, ameandika vitabu 14. Over 51% ya New Testament ni Paulo. Amehubiri Injili, akahubiri kwa Korintho, akaenda kwa Galatia, akaenda kule kwingine kwa Thesalonike, kwa Kolosai, ameenda kila mahali kuhubiri, kufungua kanisa. Na kanisa likaonekana na neno likaendelea na Injili ikasonga. Na alipoifungua muhuri ya pili, fungu la 3, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda aliyepewa kuiondoa amani katika nchi, ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Farasi wa pili ni mwekundu. Mwekundu ni damu, hiyo ni damu, ni umwagikaji wa damu. Watu wanauawa. Kipindi cha Smyrna ndicho hiki, wakati shetani alichinja Wakristo. It was very expensive kuwa Mkristo, damu ikamwagika. Lakini pia mwenye hiyo kanisa akapewa upanga mkubwa. Upanga ni neno la Mungu. Hata kama watu wanauawa, bado wanaendelea kuishikilia Injili, bado wanaendelea kulishikilia neno la Mungu, bado wanajua wamepandwa wapi. Hawakutishwa na kifo, hawakuogofywa, walisimama imara. Walijua wajoli wao wameuawa, lakini wao walisimama kwa sababu waliangalia mbele na wakaona mbele kuna tunu kubwa, there is a crown ambayo nimewekewa, na kwa hivyo mimi si wa kurudi nyuma. Kuwe na kifo kusiwe na kifo, nitasonga mbele. Kitabu ni cha Warumi 8 fungu la 31. Yule Paulo anauliza swali, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Ni nini? Ni kifo? La. Ni upanga? Hapana. Hakuna kitakachonitenga na upendo wa Yesu Kristo. Wewe ni nini kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Ni nini hicho ambacho utabadilisha na upendo wa Yesu Kristo, ilhali tumepewa upanga ambao ni upanga ukatao kuwili, ambalo ni neno la Mungu kulingana na Waefeso 6. Ukisoma Waefeso 6 anasema tuna upanga. Ukisoma katika Waebrania 4 fungu la 12 tuna upanga. Huo upanga ni neno la Mungu, na pia unapatikana katika Ufunuo 19. Wakati Yesu anakuja anaonekana amempanda farasi mweupe, na anasemekana mdomoni mwake kunatokea upanga ukatao kuwili. Upanga ni neno la Mungu. Na alipoifungua fungu la 5 muhuri ya 3, nikamsikia yule watatu mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Nikasikia kama sauti kati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta wala divai. Watatu wamekuja, lakini sasa huyu farasi, kumbuka ni mihuri inafunguliwa. Muhuri ukifunguliwa kunakuwa na event duniani. Kwa hivyo anapofungua muhuri kunatokea kitu duniani. Akafungua wa kwanza farasi mweupe, akafungua wa pili farasi mwekundu, alipofungua wa tatu farasi mweusi, mweusi opposite wa kwanza.
Kama wa kwanza mweupe ni utakatifu na ukweli wa neno la Mungu, basi farasi mweusi ni giza ya kiroho. Hii ndio inaitwa zama za giza. Wakati neno la Mungu lilikuwa nadra, wakati neno la Mungu halikuwa lipatikane, wakati neno la Mungu limenyang'anywa watu, kanisa likachukua neno la Mungu kutoka mikononi mwa watu, na watu wakawekwa uzembe na uvivu wa kulisoma neno. Na ndio unasikia hapo anasema ya kwamba basi kuanzia sasa kibaba cha ngano nusu rupia, vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia. Kama utalipata hilo neno utanunua. Wapenzi, leo hii unasikia neno la Mungu bure, lakini Amosi 3 anasema katika fungu la 7, Amos 3 fungu la 7 anasema kuna wakati utakuja watu watalitafuta neno wasilipate. Utataka kununua hilo neno kwa fedha, hautaweza kununua. Kwa hivyo neno linapopatikana saa hizi litumie, kwa sababu kuna wakati litatangazwa nadra, na ndivyo ilivyofanyika katika kipindi hiki. Na kwa hivyo wakawa ni lazima wanunue, na ubaya ni kwamba hawana fedha. Lakini Mungu ni nani? Akasema lakini usiaguze mafuta na divai. Mafuta katika neno la Mungu, divai katika neno la Mungu. Haya, hii combination inaonyesha Roho wa Mungu kulingana na Zekaria 3. Roho wa Mungu. Haya mafuta, ukisikia mafuta ndiyo inakufanya uweze kuendelea. Utapata mafuta ya kwanza katika kule hekalu, wakati kuhani alikuwa anaingia na kuweka mafuta ili mataa yaendelee kuwaka. Ufunuo 1, pia Yesu anapita katikati ya mataa akihakikisha yanawaka. Kitabu ni cha Mathayo 25, Mathayo 25 fungu la kwanza hadi fungu la 13, kuna wanawali 10. Walipotoka kwenda kumlaki bwana harusi, haungejua mjinga ni nani, haungejua mwerevu ni nani, maana wote walikuwa na mataa na yalikuwa yanawaka na walikuwa na uniform. Walipoenda wote 10 wakalala, wote walikuwa ni bikra, wote wakalala. Neno linasema lakini ilipofika saa 6 ya usiku kukawa kuna kelele usiku wa manane, kelele, bwana harusi amekuja. Ndio wote wakaamuka, wote walikuwa wamelala, wajinga na werevu wote walikuwa wamelala. Walipoamuka mataa imezima. Wale werevu na wajinga walijulikana wakati huo kwa sababu ya kitu tunaita extra oil. Wengine hawakuwa wamebeba mafuta. Wale walibeba mafuta ndio walitumia. Hawa wengine wajinga wakaita hawa wapatie mafuta, wale wakakataa, wakawaambia enendeni kwa wale wanaouza. Walipoenda, wakati wanaporudi wanakuta mlango umefungwa. Mafuta haya ambayo yataweka taa yako ikiwaka ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Taa ni nini? Mathayo ni 5. Mathayo 5 fungu la 13, 14, 15. Yesu anasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu na pia ninyi ni taa ya ulimwengu, lakini hauwezi ukawaka kama hauna Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo anapozungumzia katika kipindi hiki anasema hata ingawa neno la Mungu limechukuliwa, kile kitachosaidia watu hawa ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Mpendo msikilizaji na mpendo mtazamaji, ningetaka nikwambie hivi ya kwamba kuna kipindi ambacho kinakuja na neno litachukuliwa mikononi mwako. The word, this Bible will be taken out of your hands. Kuna kipindi kinakuja kinaitwa kipindi cha hatari, na kutatokea vifo na watu watasabaratika, hawataweza kuabudu vile tunavyoabudu, wengine watajificha mapangoni. Kitakachokusaidia ni kile ulichoweka kwa roho yako. Hivyo unafaa ulisome neno, sio kusoma tu, lakini ni kuliweka ndani yako, kwa sababu kuna siku. Neno linasema wakati Yesu alipozungumzia huyu Roho Mtakatifu, alisema ya kwamba naye atakapokuja atawafundisha mambo yote yote. Kwa hivyo Yesu hakumaliza, lakini Roho mwenyewe atakuja kuwafundisha mambo yote. Nilikwambia ya kwamba wakati Yesu alikuwa na mitume, mitume hawakuwa wameongoka. Ndio unaona wanapigana hapa na pale. Lakini wakati Yesu aliwaacha na wakajua Yesu hayuko hapo, na wakawa wanamsubiri Roho, they had no choice but to pray and be in one accord intentionally. Yesu hayuko hapo, sasa mjipange, sababu mbele iko hatari.
Neno la Mungu wapendwa, kuna wakati itafika iondolewe mikononi mwetu. Alipoifungua muhuri ya nne, hiyo ni kifungu la 7. Alipofungua muhuri wa nne, nikasikia sauti yule ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivunjivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Hiyo pia inafuatana na yule farasi mweusi ambayo sasa ukikosa neno la Mungu kile kinafuata ni mauti. Kifo kikaingia, kifo cha kiroho, giza ya roho imeingia, dark ages, but what followed is spiritual death, kifo cha kiroho. Na alipoifungua muhuri ya 5 fungu la 9, nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wanjoli wao na ndugu zao watakao uawa vile vile kama wao. Alipofungua muhuri wa 5, basi kunapatikana roho ambazo ziko chini ya madhabahu na zinalia. Hapo unashangaa, kwani mtu akifa analia? Kesho tunazungumzia hali ya wafu. Kuna watu ambao wanaamini ya kwamba ukifa umeenda. Kuna sehemu nne ambazo watu walifundishwa wakati huo wa zama za giza, wakaambiwa ukifa unaenda either of the four places. Either ukifa unaenda paradiso, hao ni watakatifu, au unaenda pagatorio, kama ulikuwa na tumadhambi kidogo kidogo, ukachapa kidogo tu, si sana, utachapa chapwa, alafu tutakuombea, alafu uchomoke hapo. Hata tunaweza lipa tu pesa utoke tu hapo. Hiyo inaitwa purgatory. Au limbo ya watoto ambao hakuna kusimama, hakuna kuketi, hakuna kukimbia, hakuna kuenda polepole, hakuna kulia, hakuna kucheka, inaitwa limbo. Uko hapo tu, wako hapo hewani tutoto, kwa sababu hawa watoto wanasemekana hawana dhambi. Watu wanaamini watoto hatuna dhambi, tutoto hatuna dhambi. Wacha nikwambie, kama kuna watu wako na dhambi mingi ni watoto. Hiyo ni bomu imetegwa, haijaanza, haijalipuka, lakini italipuka. Katoto, katoto, nitakwambia kesho. Anyways, na sehemu ya nne ni jehanamu. Kama utaenda pagatori au limbo au paradiso, utaenda jehanamu. Ni mafundisho mbaya, hiyo mafundisho mbovu tu. Kwa hivyo wakaambiwa mtu akifa hafi, na hiyo ni mafundisho ya shetani aliyeambia yule Hawa, Mungu anajua mkila tunda hamtakufa. Mpaka leo hii tunaamini mtu akifa hajakufa. Hajakufa. Unasikia watu tunasema ya kwamba fulani has been promoted to glory. Nimekuwa promoted to glory. Alafu unalia, nimekuwa promoted, na unabaki ukilia. Nimekuwa promoted. Na unalia kweli. Sasa hawa wanaolia kutoka kwa madhabahu wako under the altar ni akina nani? Huo, that's a symbol, is a symbolic saying. Yakobo ni 5 fungu la 4 linasema ya kwamba mshahara wa mfanyikazi wako uliyekataa kumlipa unalilia. Kuna tumishahara twingi tunalianga. Hiyo pesa umeweka hapo inalilia Mungu. Inaambia Mungu, iko kwa mfuko yako lakini inalia, inasema I want to go, nataka kuenda, mimi ni wa Fatma, sistahili kuwa hapa. Ulikuwa ulipana na wewe umeweka hapo kwa mfuko. Mungu anasema mshahara inalia. Ina Mungu, huyo msichana wa kazi, huyo msichana umeweka kwako wa kazi ambaye alivunja glass kwa makosa tu akiosha maana ya sabuni. Ukamwambia sikia, sijui unaangalianga wapi wewe. Hii glasi utanimalizia, toa hata zingine kwa drawer, vunja zote. Alafu unamkata mshahara na unampatia 1000 au sijui ni 3000 na unakata mshahara. Kana kwamba wewe hauvunji glass, mtoto ya wenyewe. Mungu anasema mshahara yake inanililia. Huyo msichana umeweka kwa kazi kama mnyama, wewe nyinyi mko sawa, nyinyi mko sawa. Ndiye anaamuka anarauka mapema, anakuandalia chai, anaandaa watoto yako, anaandaa kila kitu, anakuoshea nyumba. Na ile sababu ulileta msichana ya kazi ni kwa sababu ulikuwa umeshindwa na kazi. Ulikuwa umeshindwa na kazi. Ndio ukaleta mtu akusaidie. Kama si msichana hata tungekuwa tukikula. Ndiye atengeneze viazi, ndiye afanye nini, katoto kawenyewe.
Lakini wakati umetengeneza chapati unakaambia kwanza maliza ile makanda ili kwa ya juzi. Maliza hiyo viazi kwanza. Na kanakula jikoni peke yake kana kwamba hakajazaliwa. Ni kama hana mama. Na ulipokuwa unaenda kumtafuta, wewe mwenyewe ulililia mama yake ukamwambia huyu msichana maana hasomi aje anisaidie huko Dar es Salaam, kutoka huko kijijini, mtoto masikini mpaka saa hii hujanunulia kiatu na uko na pesa, si ati hauna pesa. Wewe ni mtu mkubwa sana hata kwa hii serikali. Lakini katoto ka wenyewe haukapeleki shule, haukanunulii nguo, haumpatii hata off. Hata sabato unakuja naye kanisani. Yeye ndiye shida akinyamazisha mtoto. Ni lini yeye atapumzika sabato? Hiyo siku tunza mtoto yako. Huyu mtoto apate ruhusa siku ya sabato. Biblia inasema usifanye kazi wewe hata mjori aliye kwako kwa nyumba. Ikifika Ijumaa unamwambia sabato imeingia, ukitaka kusika mtoto ni sawa. La sivyo is okay, uko off. Sabato. Si wewe unaomba ruhusa kazini. Na ukinyimwa unatuambia tukuombee. Na tunaomba upewe ruhusa na unapewa. Huyu msichana na yeye unamnyima ruhusa kwa nini? Na wewe ndio uko hapa tuimbe wimbo na kaza mwendo mbinguni kila siku napanda. Msichana anakuangalia anakuuliza unapanda kweli wewe? Biblia inasema mshahara wake unalia, watoto wako unawekea rumu sawa, unanunua ma sheets na blankets, rumu ya watoto wako iko sawa. Lakini mfanyikazi analala kwa kiti, hakuna hata blanketi. Msichana wa wenyewe hata wakati ule wake wa maana ukifika hajui afanye nini, anatumia mattress anakata nusu au sponge. Mtoto wa wenyewe ambaye alizaliwa, kama hutamsaidia mshahara wake unalia. Au unalilia Mungu, unamnyanyasa kweli kweli, unamnyanyasa. Na wewe ni tajiri, hata mnaingia kwa gari, mumeingia gari, unampatia pesa ya daradara, na si gari imejaa, ili asikae na watoto wako. Lakini ukienda kazini unamwacha. Hujui msichana akitaka kuwamess atawamezi wote kwa hiyo nyumba wewe. Huyu msichana hujui anaweza pika hiyo chakula, atasema wewe utakula ile chapati imekaliwa, nitakukalia chapati. Lakini anarauka, ndiye huamuka mapema na ndiye analala, mkilala wote anabaki akizima mataku akisha kila kitu iko sawa sawa. Lakini wewe hukumbuki huyu mtoto wako na baba. Vile ulisikia yule mama alisema nikiguza upinde, Yesu akasema binti wangu, ndivyo anavyoangalia huyu msichana huyu. Na anasema ana machozi huyu msichana akienda kulala analia, analia, machozi inaingia kwa pilo, analia. Mungu anasema ako na chupa, machozi inaingia hapo, itakapojaa utaikunywa, utakunywa wewe mama, utakunywa baba. Wewe ni mzee, uko na kijana wa kazi, umemweka kwa geti, kukinyesha ako hapo, hujamnunulia hata kofia, ako hapa mtoto wenyewe, mvua yote inanyesha. Akichelewa dakika moja una huti na unamsomea vibaya sana, unamsomea vibaya sana, hajafungua geti. Unafanya nini? Mimi naweza kufuta saa hii katoto ka wenyewe kama mwanaume kanaishi na baridi ya nje na baridi ya ndani, na mshahara umpatii sawa, unamnyanyasa. Ameosha gari yako, amekufanyia yote, lakini hauna shukrani. Anasema ya kwamba mshahara wake unalia, mshahara wake unalia. Anasema sina uwezo, na anakimbia, maana hataki afutwe kazi. Maana akifutwa kazi ataenda wapi? Na ako na mke kule kijijini, mama yake ni mgonjwa, kwa hivyo anategemea mshahara wako, na hata ile pesa unampatia hazitoshi. Na akiosha gari, aligwaruza gari, ukamwambia hapo kata 500, kata 500, na hata ongea hata sema chochote, anashukuru tu, ukimpatia anashukuru tu hiyo kidogo umempatia. Hata umpatiangi off day, hakuna si hata siku moja uende ununue chips hata na kuku umletee hata yafurahie, na anakulinda hapo. Hujui anaweza panga na wakora, apange tu na majambazi, awambie anakujanga saa 5, mkikuja nitawafungulia. Hapo unasahau. Lakini kumbuka mshahara wake unalia. Umekaa hapo na mshahara, umekaa hapo na fedha, ulilipwa mshahara wewe, unalipwa vizuri sana. Lakini ikifika wakati wa kutoa zaka na sadaka hautoi.
Mungu anatuma mashemasi wanaweka kitaza hapa, na Mungu anakuangalia vile unakuja, unaguzaguza ni gani, unaguzaguza, unaona uweke 100 na unakuja vizuri sana, na unaweka hata kwa bahasha. Mungu anaangalia anasema, haya, hiyo mshahara umebaki nayo inalia. Wengine tumenyanyasa Mungu, tumemnyanyasa kweli kweli, hatutoi kulingana na vile ametubariki. Na anasema nitaikujia. Kitabu cha Hagai 1 anasema ya kwamba nitahakikisha ukiweka kwa mdomo na puliza, na ukiweka mfukoni nitoboe mashimo kwa mfuko yako, na ukila hautashiba na utapatwa na laana, kwa sababu we haujali. Mimi mshahara unaninyanyasa mimi Mungu. Anasema mshahara inalia. Alipoangalia kwa madhabahu chini, akasikia roho zinalia, walioteswa wanalia, walioumizwa wanalia. Kanisa lilitesa watu wakati wa Reformation, wakati wa Dark Ages. Watu wa Mungu walilia, waliuawa kwa sababu wamesimama na ukweli. Neno linasema nikasikia sauti ya wao inalia kutoka chini, na wakauliza Mungu, ni mpaka lini? Ni lini Bwana tutateseka hivi? Angalia vile tuliuawa, tulisononeka, tuliteseka, tulibadilishwa, tulifanywa vituko. Mbona Mungu bado unaendelea kuangalia? Tunaomba utulipizie kisasi. Na Mungu akawaambia, subirini tu, msihofu. It's just but a short while. Ni muda kidogo tu nitaweza kuwapatia iliyo haki yenu. Maana hata wale wamebaki watauawa kama nyinyi, kama ninyi watauawa tu. Huo ni muhuri wa tano ulipofunguliwa. Kanisa linaposafiri, Mungu anasema ya kwamba watu wake ambao wameumia, wameteseka, bado atakuja kuwalipizia kisasi. Na alipofungua muhuri ya sita fungu la 12, palikuwa na tetemeko kuu la nchi. Jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi. Nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa likahamishwa kutoka mahali pake. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiiambia milima na miamba, tuangukieni tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo. Fungu la 17, kwa maana siku ile iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Ni nani awezaye kusimama? Hii muhuri wa sita ulipofunguliwa, kulikuwa na tetemeko la ardhi, tetemeko kubwa sana lilifanyika mwezi wa 11, Novemba tarehe 1 mwaka 1755, 1755. Kulikuwa na tetemeko kubwa la ardhi. Na miaka 25 baadaye, 25 years later, mwaka wa 1780 mwezi wa 5 tarehe 19, May 19th, 1780, kulikuwa na giza kubwa sana ambayo ilifanya wanyama warudi zizini saa 6 ya mchana. Na hiyo siku usiku wake kukawa na mwezi, mwezi ukabadilika ukawa damu tarehe 19 mwaka 1780, 1780, May the 19th. Na Novemba 13 mwaka wa 1833, November 1st, November 13, 1833, ndizo nyota zilianguka kutoka mbinguni kama vile mti unavyotikiswa. Lakini inasemekana ya kwamba na kukawa na mwangaza pale mbinguni, Yesu mwenyewe ametokezea. Yesu ametokezea, na wakati ametokezea, wenye dhambi walikimbia, wakalia milima iwaangukie, iwasitiri uso wa Yesu, iwasitiri uso wa Yesu. Milima tuangukieni, wanakimbilia bahari, but it was too late, na mbingu ikaonekana itakujwa kama karatasi. Lakini fungu la 17 limeuliza swali, akauliza ya kwamba kwa maana siku iliyo kuu imefika.
Naye ni nani awezaye kustahimili? Unajua hilo swali lilikuja kabla ya muhuri wa saba, na kwa hivyo Mungu akapost na akataka kujibu hilo swali. Ndio tuko na Ufunuo 7. Ufunuo 7 inaitwa parenthesis. Ufunuo 7 inajibu hilo swali la Ufunuo 6 fungu la 7. Tutakuja kuliona wiki hii. Lakini alipofika sasa Ufunuo ni 8 fungu la kwanza, akafungua muhuri sasa wa saba. Akafungua muhuri wa saba. Inasema hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Alipofungua muhuri ya saba, kukawa na kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Hii ni wakati ambako Yesu atakaporejea kutoka mbinguni na malaika watatoka kutoka mbinguni. Hakutakuwa na malaika wanaimba haleluya, hosana, mtakatifu uliye mtakatifu sana, wamebaki mbinguni. Wote wamekuja hapa duniani kuwalaki wale ambao ni wageni waheshimiwa, ambaye ni wewe na mimi. Na kwa hivyo mbinguni hakutakuwa na nyimbo zinaendelea, maana attention yote imeangalia hapa duniani. Kutakuwa na kimya mbinguni. Lakini wakati Yesu anakuja hapa duniani, kutakuwa na watu vikundi vinne. Vikundi mbili wako hai, vikundi viwili. Cha kwanza ni wale wako hai wakiwa katika Kristo Yesu, na wale wamekufa, wako hai wakiwa hawajamkubali Yesu Kristo. Waasi na watiifu watakuwa hai Yesu akiwa. Na kuna wengine waliokufa, waasi na watakatifu, vikundi vinne. Wakati Yesu anapotokezea, wakati Yesu atakaporejea na tarubeta ya Mungu ikilia, makaburi yatapasuka yafungulie wale ambao walikufa wakiwa Kristo Yesu, wakiwa ndani ya Kristo Yesu. Na watamlaki Yesu hewani. Tutaizungumzia wiki hii vile watasafiri kutoka chini wakienda hewani. Lakini wale wenye dhambi waliokufa miaka ya zamani hawatafufuliwa. Wale watakao kuwa hai Yesu akirudi watauawa na ukali wa mdomo wake au panga lake, na watakufa. Kwa hivyo watajoin wale waliokufa kitambo, na watakufa kwa miaka 1000, 1000 years, na watakatifu wameenda mbinguni. Sasa wakati huu Yesu anakuja kuwachukua, ndiyo inasemekana ya kwamba kukawa na kimya mbinguni, kwa sababu amekuja kuwachukua wale ambao ni watakatifu, na watamuona Yesu akirejea, Yesu akirudi, Yesu akija. Na hapa ndipo watakavyosema ubarikiwe, kwa sababu tulikuwa tunakusubiri, tumeteseka kwa muda mrefu, wakati umefika tuhame dunia hii, twende kule ambako ni kwetu. Bwana asifiwe. Hapo ndio waimbaji wa Angaza wataimba, waliokombolewa na Bwana Yesu rithi ile nchi ya mbinguni, na wataa mawinguni akitoke ya mawinguni. Tutapaa mawinguni kwa furaha kubwa, tukishikana mikono kwa ushindi wetu, tukiaga iliyo ya dhambi, kwa heri twaenda zetu. Siku hiyo ndio tutawachana. Wale walikukosea na wakakataa Yesu, utawaacha ukiwaangalia tu, ukienda uambie kwa heri. Kwa heri tumeenda kwetu, kwa heri tumetoka dunia hii, hatutateseka tena. Kwa heri, kwa heri ewe magonjwa, kwa heri ewe hospitali, kwa heri ewe kifo. Wakati huo wakienda watauliza kifo, kifo, nguvu zako ziko wapi? Na wewe nguvu zako kifo zionyeshe, kwa sababu aliye wetu amerudi, na huyu ni Yesu. Tumeenda, tumeenda, tumehama dunia hii ya shida. Hatutaishi tukihubiri hii nguvu yote tunatumia bure. Hapana, itafika mwisho, kuna siku tutaenda. Unajua kuna mahali tulikuwa tunaishi Nairobi miaka ya zamani pale 80s. Kwa naishi mahali ambako ukiangalia pande ile ni town city center, KICC unaiona. Tunaishi hapa mahali inaitwa Gorofani, lakini pale ni town center.
Town center kuna Wahindi. Sasa mama yangu mzazi alikuwa amekuja kututembelea na dada yangu. Alikuwa amekuja kutembelea. Amekaa tu hapo masaa ya jioni saa 11, saa 12 hivi hapo hapo mawio hapo. Alafu giza inaanza kuingia. Nao Wahindi walikuwa na sherehe zao. Kwa hivyo wanalipua zile fireworks. Si mnazielewa zile fireworks? Kwa hivyo wanalipua hewani na paa inajaa. Mama yangu amekaa tu akaangalia, akaona paa. Mara ya kwanza hakusema kitu. Akaona tena paa. Unajua inajiweka kama umbrella, si mnaielewa? Mama yangu tulimuona chini. Bu! Akasema huyu ndiye Yesu tuliyekuwa tunamngoja. Yes! Unajua dada yangu alipomuona akasema mama ni nini? Akasema Yesu amekuja. Wakisii tunasema Yesu ochire, Yesu amekuja. Kumbe my mother aliona ni ile hadithi amekuwa akiambiwa vile Yesu atakuja, na akashukuru amemuona akiwa hai. Yesu amekuja. Dada yangu hakumsaidia, ni kucheka tu, alimchekelea. Lakini naona Yesu pia alikosea my mother kwa sababu angerudi siku hiyo. My mother was very ready. Mama yangu alikuwa tayari kwenda. Hapo nikajua kumbe mama ako tayari hivi. Alipiga magoti akasema ndiye huyu, ndiye huyu. Tunamuuliza nani mama? Yesu si ndiye huyu. Wapenzi, I want to tell you one thing, ya kwamba huyu Yesu anakuja na hatakosa kufika. Atakuja. Hii mateso tunasikia, mateso watu wa Mungu wameteswa. Kuteseka umeteseka, kutembea kama mwinjilisti. Ukienda ukibisha kila nyumba wengine wanakufukuza, yataisha. Vile unachukiwa kwa sababu ya kuhubiri neno la Mungu, hiyo shida itaisha. Na itakapoisha hatutaendelea kukaa hapa, tutapaa. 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 Na itakuwa ni huzuni sana kama wewe ni mama na hujamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana utamuona Bwana wako akienda na mumeagana milele, hamutaonana tena. Na wewe mama vile vile, kama Bwana amekubali na hujamkubali utabaki. Mbona ubaki? Kwa nini tubaki? Tutaenda wote. Na anasema tarubeta ya mwana italia hivi karibuni. Na wauliza tusimame tupate maombi. Songeni hapa mbele tuombe pamoja. Songeni tu hapa mbele tuombe pamoja. Kama unaenda wale tu leo ninaita tu wale wako na safari ya kwenda mbinguni tu ndio nitaita tuombe. Kama hujakuwa na mpango ya kwenda usihofu. Wale tu wanaenda jooni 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 jooni. Fanyeni haraka leo kidogo kidogo, ongeza ka speed kwa sababu hii dunia inaisha. Na wale ambao wanaomba Bwana nisaidie nibatizwe, watu wangu wa kubatizwa wanakujanga hapa mbele. Hapa hapa hapa. Mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, njoo hapa, njoo. Na ukija tafadhali songa mbele, usifunge, usiweke jam, usiweke jam. Watu nyuma yako wanataka kuja kujipeana kwa Yesu. Ile sababu inafanya niwaite kila jioni, sio kwa sababu yangu, sio kwa sababu nyingine, ni juu yako. Kwa sababu anasema hiyo ni hatua ya imani. Songeeni tu huku, kuna nafasi. Yule lazima apate nafasi ya kusimama hata hapa mbele ya madhabahu haya. Tunapoangalia madhabahu, watu wameumia. Mchungaji leo alitufundisha kuhusu madhabahu. Kuna dhabahu ambao ni la Bwana na kuna madhabahu ya yule muovu. Yule muovu anataka kuangamiza watu wa Mungu, lakini kuna dhabahu la Bwana. Lakini hii hata kama ni ya Bwana, kuna kifo katika dhabahu. Dhabihu yote inatolewa kwa madhabahu inauawa. Kwa hivyo na sisi tunajitolea. Warumi 12 fungu la kwanza na la pili anasema natoa uhai wangu, maisha yangu kama dhabihu iliyo hai. Songa tu mbele, songa tu, songa tu. Kuna mtu ako nyuma yako, acha hata yabarikiwe. Asante sana wale ambao ni waombi, ni ubatizo jioni hapa mbele tuombe. Asante sana mama, Bwana aweze kukubariki. Nani mwingine ambaye hajapeana jina lake? Nani mwingine hajaambia Yesu mimi nataka niwe katika hilo kundi ambalo litasafiri? Nani mwingine ambaye amebaki? Njoo mbele, njoo mbele, njoo tuombe. Asante Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwingi wa fadhili. Asante sana Yesu kwa sababu ya kitabu cha Ufunuo 6 ambacho kumbe mihuri iliyokuwa imefunga ilikuwa imefungia mambo mazuri. Kumbe mihuri ilikuwa imewekwa kufungia mambo ambayo ni siri za mbinguni. Leo hii tumesikia hakika Kuhusu safari ya kanisa lako takatifu, na kuanzia wakati ulipokufa pale msalabani mpaka wakati Yesu Kristo utarejea, tumeona ni vizuri tuweze kujiunga nawe. Kule tunapokosea tusamehe, kule hatufanyi ya sawa tusamehe, yale ya sawa ukatuwekee, na zaidi ya yote yaweke majina yetu katika kitabu chako cha uzima. Asante kwa wale ambao wametokezea hapa, wote wana mizigo nyoyoni zao, wote tukumbuke Bwana. Na wale wamejitolea leo, wale wangeomba wabatizwe, hata na wao Bwana wakajiunge na kundi kubwa ambalo linaendelea kujiandaa kwa sababu ya kurudi kwako mara ya pili, na ni katika jina la Yesu tumeomba, amina. Amen. Bwana aweze kuwabariki hadi.